Changamoto kubwa hapa ni hawa wanyama, tumehangaika takriban ya miaka 5. Wametuharibia mazao, wametuharibia watoto wetu, pia hatuchoti maji kwa uhalisia. Tunahangaika sana inapofika muda wa jioni kwenda kuchota maji. Lakini napenda kumshukuru mama yetu Samia, ameweza kutusikiliza, ameweza kutusikia, ametuma vijana wake wa TAWA, wamesikia kilio chetu, leo wako hapo, wamefanikisha hili zoezi. Tunawashukuru sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia tunamshukuru mama yetu Samia, tunashukuru TAWA. Asanteni sana TAWA, leo hii wanatuachia huyu mnyama aliyetutesa.
Ninaishukuru serikali ya Mama Samia kusikiliza kilio chetu, kutuletea watu wa TAWA kuja kumuua huyu mnyama ambaye alikuwa akihatarisha na kutishia maisha ya watu. Kwa serikali ya Mama Samia tunaishukuru sana, pamoja na watu wa TAWA, maana mnyama huyu sasa tumeweza kumuwinda kwa kushirikiana na watu wa TAWA na wakamuua. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali. Huyu mnyama alikuwa akisumbua sana wananchi, kila mazao yao, mahindi, malando na mazao mbalimbali, lakini pia alikuwa akitoka mpaka nje, wakati mwingine anaingia mpaka kwenye makazi ya watu na anaharibu mifugo kama ng'ombe, anawalambalamba na kuwatoa manyoya. Kwa hiyo kwa ujumla tunaishukuru sana serikali kwa sababu tulikuwa tunaishi bila amani kuhusiana na mnyama huyu. Hivi karibuni ameua kama ng'ombe watatu katika kijiji hiki cha Itale, lakini kuna wengine tena amewajeruhi, lakini alikuwa akitoka anaenda kuharibu mazao. Ndio maana sasa tukaona tuhusishe uongozi, na tunashukuru jana walifika kwa wakati wakaja kutusaidia changamoto hii.
Sisi kama halmashauri tumekuwa tukipokea matukio mbalimbali ya mashambulio ya wanyamapori. Kwa mwaka jana tumekuwa na matukio matano tofauti kwa sehemu tofauti tofauti. Lakini pia kwa tukio hili hapo jana majira ya asubuhi nilipigiwa simu na mheshimiwa diwani. Sisi kama halmashauri tukaona tuchukue hatua za haraka kwa kufanya mawasiliano na mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA, na tunamshukuru Mungu TAWA waliweza kufika kwa wakati na kuweza kumdhibiti mnyama huyu. Hivyo sisi kama halmashauri tunatoa rai kwa wananchi wajaribu kuchukua tahadhari wanapokuwa wakifanya shughuli zao hasa hasa kando kando ya ziwa. Lakini pia sisi kama halmashauri tumewekeza nguvu kubwa kutoa elimu katika maeneo yetu, elimu ya uhifadhi wa wanyamapori, kuwaeleza wananchi umuhimu wa wanyama hawa na pia madhara ambao wanyama hawa wanaweza wakayasababisha kwa jamii.
Awali ya yote niipende kuishukuru serikali ya Mama Samia kuweza kusikiliza kilio cha wananchi wa maeneo haya ya Itale, lakini pia kata ya Katoma na Nkome kwa ujumla, kwa sababu wanyama hawa wakali hawa wamekuwa wakisumbua sana wananchi upande wa mazao yao wanayavuruga, lakini pia inafika sehemu wanatishia amani ya wananchi, kwa sababu wanatoka kwenye maeneo yao wanaingia kwenye maeneo ya wananchi ambako wanakaa wenyewe na kuwatishia, kuwafukuza, lakini pia wakati mwingine hata kuingilia mifugo na kuiharibu kama ng'ombe kwenye mazizi. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia niwashukuru sana watu wa TAWA kwa sababu wamekuwa karibu sana na wananchi. Wanapopata changamoto za wananchi wanapelekewa na viongozi wa wananchi, wamekuwa tayari kuja kushirikiana na wananchi kuhakikisha kwamba hawa wanyama waharibifu wanachukua hatua, wanawaua kama walivyomuua huyu ambaye amewasumbua sana wananchi wa Itale. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana watu wa TAWA kanda ya Ziwa, lakini pia niwashukuru sana maliasili ambao tunao katika halmashauri yetu. Pindi ambapo yanatokea haya, tumekuwa tukiandika maombi yetu tukiwaomba, lakini pia wanayapeleka TAWA na hatimaye TAWA wamekuja. Kwa kweli niwashukuru sana watu wa TAWA kwa kusikiliza kilio cha wananchi.
Tulipata taarifa kutoka kwenye halmashauri ya Geita kwamba kuna mnyamapori mkali anasumbua kwenye kijiji cha Itale, mnyamapori aina ya kiboko. Tukafika eneo hilo jana majira ya saa 7 na ilipofika saa 12 tulifanikiwa kumdhibiti mnyama huyo, na hivi leo tumefanikiwa kabisa kukamilisha zoezi hilo kwa kumtoa ndani ya maji mnyama huyo. Hivyo basi, labda mimi nitoe rai kwa wananchi, kwa wale wananchi wote wanaofanyia shughuli zao kando kando mwa ziwa, tunawaomba Waweze kuchukua tahadhari pindi wanapokutana na mnyama huyu kiboko, wasiwasogelee, lakini pia vile vile na mamba. Lakini kwa wale ambao wanafanya shughuli za kilimo pembezoni mwa ziwa, ni ushauri wangu ni vyema wakawa wanafuata zile taratibu ambazo tumeelekeza, kama kuchimba mitaro mirefu ambayo viboko hawawezi kuuluka wakati wanalima mazao yao, lakini pia kulima mazao ambayo hayawezi kumvutia mnyama huyo kama chakula.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.